Mimi nasema utamdharau mtu ambaye hajui kanisani anakuja kufanya nini. Huyu ambaye yani anakuja ngoja nikawacheki wanavyoteseka. Nafikiri mimi nawacheki tu saa yote naondoka. Kwanza mimi masaa yangu saa 3:30. Saa 4 muda anaoanza kusimama mzee, wala yule ndo anaongea hapo vya maana. Hawa wengine hawa mburungusu hawa. Mzee anaanza kuongea pakiwa nani amekusanyika. Huyu aliyekusanyika ndo aliyekufanya wewe uende saa 3:30 kwa sababu utamkuta mzee. Kwa na wewe ni vizuri sana wengine wakusanyike wakukute wewe. Lakini kuna mtu ameomba mpaka yeye mzee anaongea vitu vinasikika kwenye masikio yako. Na yeye anaongea vinakuwa na neema. Hayo maombi aliyoomba ushuka dhani kwamba hapa ni kilabuni tu, jamaa na stori nyingi za kale. Na ndio maana huwezi kukuta mtu hata kama ni mvumilivu kiasi gani, huwezi kukuta kila siku yupo kilabuni, kilabu cha aina ile ile. Anahama cha Makondeko, anaenda cha Yera, anaenda cha au atanywea kwenye mziki wa radio kaseti, atanywea kile. Nini? Havieleweki. Haieleweki. Mpaka uone kilabu cha aina moja, kiti kile kile kila siku. Bwana asifiwe. Lazima ujue kwenye kilabu hicho lazima watu wanaanza kumuhisi mchawi wewe. Haiwezekani kiti hiki hiki miaka yote, kiti hiki mchawi wewe. Lakini kanisani tunakuja kila siku, kina kitu kinahubiriwa, pengine kile kile, inasoma Biblia ile ile. Ni vema wewe unajua kuna mtu anaomba ili andiko lile ile, Biblia ile ile iwe na uwezo mwingine na nguvu nyingine ya kutuliza ufahamu wako.